Na mtazamaji, kiongozi mkuu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kiongozi ama spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Wetangula aliweza kutoa onyo kali kwa mbunge wa Suna Mashariki Mheshimiwa Junet Mohamed. Na mtazamaji, spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Wetangula aliweza kutoa onyo kali kwa Junet Mohamed. Hii ni baada ama tabia ambayo Junet Mohamed aliweza kuionyesha kutohudhuria bunge la kitaifa wala kutoandika barua kwa spika wa bunge. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika tahadhari yake Spika Wetangula aliweza kuainisha kifungu cha 103 katika katiba ya Kenya, ambapo aliweza kuweka wazi ama iliweza kubainiwa wazi ya kwamba memba wa bunge anaruhusiwa kuondoka katika mamlaka yake idhini ya juu kutoka kwa spika wa bunge hilo. Na pia Moses Wetangula aliweza kufichua zaidi kuwa rekodi hizo zinatumiwa na karani wa bunge hilo la kitaifa na anaruhusiwa spika kuchukua hatua dhidi ya mbunge yeyote yule ambaye ataweza kukosa nidhamu katika bunge hilo la kitaifa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Junet Mohamed ana makosa kweli kwa yeye kutohudhuria kikao cha bunge ambacho kiliweza kuongozwa na spika na yeye kutoandika barua ya yeye kuwa hataweza kuhudhuria kikao hicho, ama ni mambo ya kisiasa kati ya mrengo wa Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.